Tofauti ya ndoa kutoka kuzimu na ndoa kutoka kwa Mungu, kutoka mbinguni. Kuzimu iko natengeneza
Mariage feki juu ya kudestabilize batoto ya Mungu. Narudia, kuzimu inatengenezaka ma mariage feki, inatengenezaka mandoa juu ya kudestabilize destination ya batoto ya Mungu kudunia. C'est-à-dire quoi? Plan ya shetani hapendake union, hapendake umoja, hapendake ndoa. Shetani hana mpango ya ndoa na hafurahi yake mpango ya Mungu. Ndo maana anafanyaka ndoa kuzimu, anatengeneza ndoa kuzimu juu kuya destabilize batoto ya Mungu kudunia, destabilize destination ya batoto ya Mungu kudunia. C'est-à-dire quoi? Dans son plan technologique, ku plan yake ya teknologie kisi iko na avance. Mu plan ya kwanza akaleta kitu banaita réseaux sociaux. Et quand aleta réseaux sociaux, c'est-à-dire quoi? Réseaux sociaux yenye alileta, bref, misi katale mandoa za mitandao. Njo nasikia mtu iko fasi fulani, mtu iko fasi fulani, banafunga ndoa, walijuana tu ku réseaux sociaux, bakajuana periode fupi na bakafunga ndoa. Na njo ile ndoa yenye après quelques jours nakiasikia après 6 mois une année banaachana. Njo ndakutana mwanamke kiburi na mpanda. Mwanamke ukimuonya anajustifie kosa yake kuliko ajitambue kumakosa. Njo nakutana mwanaume hakamatiki. Mwanaume ni mwanaume, tumuite mwanaume wa busiku, mwanaume mwenye iko toujours à 100% irresponsable. Anakuambia mimi nakupa kila kitu, mais ni shetani. Plan ya kuzimu ya shetani ni kudestabilize batoto ya Mungu kudunia. Njo unaangalia kuzimu, banaanza kafanya banatengeneza mwanamke, bakishatengeneza mwanamke mzuri kuzimu nini kudunia, anakuwa kudunia, kisha kuwa kudunia, akishajikuta we bwana we garso unatafuta funga ndoa. Sasa ule garso ule mwanamke mwenye iko kule kudunia ama kuzimu, banatuma roho ile roho banatuma kudunia, banaivisha ule mwanamke, anaeneza kondisio zako, anaeneza vyote wenyewe unatakaka, na wewe unasema no, na hasa hasa kulingana na gisi anaweza jikuta vile. Bref, unajikuta anaenea mwile makondisio zenye wewe unasema kuna exige. Shetani iko mjanja na shetani iko mwerevu sana. Kwa gisi anakuwa mwerevu vile, anajikaza, anatia mapotentiele mule mwanamke mnyenyekevu, mtulivu na adabu. Ndio maana unasikia wakati ya kipindi cha uchumba ananyenyekea, ukimwambia hivi anatii, ukifanya hivi anatii, ni mustaarabu. Ile ni mfano wa shetani. Shetani ni kama vile nyoka. Nyoka ni kiumbe chenye cha ujanja, ni kijanja sana. Na wakati utafikisha yule mwanamke katika ndoa, njo utaona anagundua makucha, kumbe alikuwa anajificha kusudi apate ndoa. Ndo nimesema njo nenda angalia kuzimu mwile plan yake, njo watu sasa kudunia. Mtu wa Mungu naye anasema nife nini mundoa, niende oa juu ya nini? Na benye biko wanafanya mamariage biko wanazitokamo. Unakia comprendre que mission ya shetani inawezekana. Wakati yenye shetani naye sasa ule mtu mwanasema vile, wakati yenye anasema hakuna vienda fa mariage, ngwane jifanyie tu bukahaba, nijiachie vya ndoa sitaki, njo ndajikuta ni kule franga za wanaume, ni kule raha starehe. Shetani anaganye deja, anaganye deja jeunesse. Ndio nakia jikuta mandoa haziko, kila mtu iko nasema akwa bose marié, exemple ya fulani alifa mariage après 2 jours akatoka, exemple ya fulani alifa ndoa après siku kidogo wakadivorce. Ile ni plan ya shetani. C'est-à-dire quoi? Nirudie mulangaje ya babangu anazoya sema haiko kila ndoa njo inatokaka kwa Mungu, kuko zingine ndoa zinatoka kuzimu. Ni mpango wa shetani yenye wanafanya juu baweze kuganye dunia, banatengeneza mandoa kuzimu. Ndio nakia kuta mwanamke hakamatike. Wewe unadhani ilikuwa mpango ya Mungu, kumbe ni mpango ya shetani. Na kama munaona batu banaweza kuwa na divorce, kuko wengine plan ya Mungu anasemaka ngwa ni rachete mtu wangu, nimtoshe mwa hii mtego, aliingia mu mtego na hajui kusema akuye kosa mbingu, or destination yake ifo aingie mbingu, ifo ni musepare na huu mutu. Nye mtaangalia tu munaanza hukumu, lakini hamjue mpango ya Mungu mbele. Labda naokoa huyu mutu Na kimbirigiti, anaokoa huyu mtu na moto wa jehanamu. Sasa kwenu msipofahamu mambo ya ulimwengu, mnaanza hukumu. Acha nikusaidie ndugu yangu, mbele ufanye shua. Na nikaongea nikasema, haiko ninakwambia, nikasema unaweza pata ndoa mude juru. Mie ndawezi kuambia na muini semeno unapaswa fata ndoa. Ndoa ni kitu che kinapatikana kirahisi. Kuzimu inatayarisha fasilema. Mungu naye anapana ndoa. Ndio maana unakuwaka huko naomba katika itaji, unaambia Mungu nipe ndoa. Mwanamke akajibia labda mingi mingi sana. Shetani anakutangulizaka mbele kusudi ya kujibia, na kisha kujibia unakia jikuta weye mu réponse unaanza sema Mungu anajibia ndoa, anajibia itaji yangu. Or ce n'est pas le cas. Mpango ya shetani ni kuharibu dunia. Mpango ya shetani hakuna union. Mpango ya shetani hakuna kitu kitaendelea kudunia kikifurahisha Mungu. Sababu wakati nafaa vile nimesema ndoa ziko rahisi kuzipata, lakini na ndoa ziko kwepesi kuachika. Ndoa unaweza ipata na mude jour, lakini eski itakuwa ndoa? Utaweza chunga ndoa? Ndo maana nilikuambia ndoa za kuzimu zinatengenezwa na muovu Ibilisi. Wakati mtu kudunia ataangalia ndoa ziko zina divorce, usishangale kusikia bapastere bana divorce, evangeliste, évêque, apôtre, usihukumu, sababu kuna zingine ndoa zilitengenezwa kuzimu na njo zikakuya vala mwili kudunia. We unaona ni ndoa na unasoma maandiko, alaaniwe atakayetenganishwa. So Mungu utamlaani. Sasa kama ni Mungu ameitenganisha, na ingine unakia sema no, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kuna zingine ni ndoa shetani aliunganisha na Mungu anakuya tenganisha, anakuya sauver âme ya fulani, na ndo unakia kutana zimoya mtu kama munasisepare mumoya, usiseme ni laana, mwingine kule kwa naenda labda anabarikiwa, labda upako unapanda, labda unajikuta anaendelelea. Ni mpango wa Mungu kwenda mbinguni, ni Mungu anajua nani atenda mbinguni. Usikie hukumu ukahukumiwe. Bref, acha nikusaidie. Si ndo maana mimi nakwambia muplan ya shetani kuangalia namna gani ataweza, anaweziweza kamata sasa ulimwengu, akaleta teknoloji. Sasa ileta teknoloji, ile teknoloji inakuwa accélérée. Akasema non, non, la technologie on a déjà gagné. Akasema je vais gagner comment? Akaleta mitandao. Mitandao akaleta nini? Akaleta cha kwanza, akaleta kwanza Facebook. Facebook tuliona ndoa za mingi ziliunganishwa kupitia Facebook. Mtu na mtu fulani fulani haumjue au mnajuana, mkishaoana, mkisha ikala fasi moja, njoo unaanza jua tabia za fulani, deja unaanza réclamer divorce na umefika mundoa. Facebook akakutana watu wanaanza igundua. Shetani akasema nono, ngoja nilete kitu kingine, ni mtandao, nilete kingine ke wanaita TikTok. Ile ni connexion ya shetani. Sana leta TikTok, usishangale kuangalia njo TikTok kuna kuya sasa kushanje. Njo unajikuta mtu iko na jipost, olia jiposte na sura yake yenye iko net, unasikia na changa mu mafiltra manini mavitunguu nini, njo na mtu anajiposte na ni wa mzuri wa kiana. Hakuna foto dada atajipubliaka na iko fasi pabaya, kaka atajipubliaka niko fasi pabaya, tanto iko ku hoteli, tanto iko na gari, tanto amejikopa, tanto iko hivi, maisha ambayo sio yake, kwa kuatire. Ile yote ni mpango wa shetani. Na wakati unafunga ndoa na hiki kitu, umebaniwa mwile mtandao. Tukatoka TikTok kwa kuya kitu wanaita Instagram, huko nako ndoa zilipatikana. Unakia jikuta ndoa za Instagram zinakuwa ndoa za wiki, za periode. Ile yote ni mutego wa shetani juu kila mtu achukie inio, achukie mpango ambao Mungu alisema mgeneze. Ile yote mpango ya kuzimu. Après Instagram akaleta ingine maveba ukasoma kuko mitandao kuko za mingi zinakuya. Kuna kuya ingine banaita Gemini, kuna kuya ingine banaita Chat GPT. Kuko ndoa zingine unajikuta mtu anajitrete ku Chat GPT, kunavuka mipaka, unakia jikuta sasa kila mtu anasema siwezi tena funga ndoa. Kuangalia vile vinapintika katika ndoa na benye biko ndoa banaanza sema no, je peux quitter.
Ya shetani hapendake union, na ndo sasa unaangalia hakuna mtu anapenda ndoa. Usishangale dada iko nakwambia anasema mie siwezi olewa. Usishangale kaka iko nakwambia mie siwezi oa. Usimuhukumu vyenye anaangalia kudunia, yeye hajue anafungiwa macho. Na mwingine unamwambia niende fani ni mundoa, mbona fulani alidivorce après mariage, ni gaspiller pesa zangu nifanye hiki kitu, ni gaspiller kisha nikieli. Bref, hakuna shetani anatayarisha ndoa kuzimu. Ni mrefu sana, lakini itakusaidia kama uko kwenye ndoa, kama wewe umefunga ndoa, njoo tuombe. Na nina kuswali, eske ile ndoa yeuko ndani una uhakika kweli ni ndoa ya Mungu kuunganisha ama ni kuzimu njoo ilibaunganisha? Na utaitambua namna gani? Njoo tuombe Mungu atufunulie. Na siseme kwamba umeshafunga ndoa kwamba ile ndoa utakutana ni ya kuzimu njoo utasema njoo utoke. Siseme kwamba utakutana ni ya Mungu, hata mume anakutesa, hata mwanamke iko mtu mbaya, mwanamke empoli hana adabu, anajipatika sana, usisema seme utaachana. No, no, ndoa kutoka kwa Mungu na ndoa kutoka kuzimu. Utajiswali, nimebaniwa mumutego ya kuzimu ama nimebaniwa mumutego ya mbinguni? Wewe Yesu, jiulize na ujiswali fasi kwenye banakuambia katika Biblia ukioa vibaya unaanza jehanamu hapa kudunia, na ingine yenye wanasema ukioa vizuri unaanza deja mbinguni, unaianzia kudunia. Bref, ni kusema kwamba Mungu alikuwa anajua kwamba kuna ndoa zinatengenezwa kuzimu na zitatengenezwa kuzimu, na zingine ndoa zitatengenezwa mbinguni, na ndo akatuma akasema ukaoa ama ukaolewa vibaya unaanza jehanamu, we peke unajichimbulia kaburi, we peke unajichimbulia njia ya kuzimu. Na ukioa vizuri, Mungu alikuwa na maana yake na Mungu alikuwa na maanisha. Ndio mimi nakwambia jikaze sana ndugu yangu mpendwa, ni tag uniandikie we mwenye uko kwenye ndoa na we mwenye uko kwenye mawasiliano, uniandikie ili nikusaidie na tusaidiane. Mungu akubariki.